Mfahamu Bwana Rowan Atkinson, kwa jina maarufu anajulikana kama Mr. Bean. Amepata umaarufu kupitia kipaji chake cha uchekeshaji, kutoka mhandisi wa umeme mpaka kuwa mchekeshaji. Kwa hakika watu wengi huweza kufikiri kuwa amechukua nafasi ya Charlie Chaplin, ambaye umaarufu wake ulitokana na uigizaji wa video zake za kuchekesha zilizokuwa za kimya kimya, yaani hamna kuongea, na watazamaji walikuwa wanaelewa na kufurahi. Charlie Chaplin alikuwa ni mwigizaji na muongozaji wa filamu ambapo alifanya kazi hiyo kwa takriban miaka 70. Sehemu kubwa ya filamu ambazo alikuwa akicheza Charlie Chaplin mara nyingi ilikuwa ikiitwa The Tramp. Uhusika huu ulikuwa ukimuonyesha Charlie Chaplin kuwa ni mtu mwenye heshima zake, ambaye alikuwa akivaa koti, alikuwa akivaa suruali kubwa, kofia pamoja na viatu. Kwa muonekano wake tu ilitosha kukuchekesha. Alitumia kipaji chake kutengeneza visa visivyo na sauti, na visa hivyo vilikuwa vizuri sana. Lakini pia vichekesho vya Mr. Bean vivyo hivyo havitumii sauti, lakini vinafurahisha na kueleweka. Wakati mwingine picha yake huweza kutumika kama memes, ambapo kutokana na muonekano wa picha yake watu huongeza maneno juu yake, na kwa kufanya hivyo huvutia, hufurahisha na kupunguza stresi za maisha. Yamkini unatazama na kufurahia vituko vya Mr. Bean, lakini unajua chochote juu ya bwana huyu? Leo tumwangalie Mr. Bean ni nani? Mr. Bean kabla ya kuwa mwigizaji hajawahi kusoma fani yoyote ya uigizaji. Badala yake alisoma shahada ya uhandisi wa umeme na kuhitimu katika chuo kikuu cha Newcastle, na baadaye alihitimu shahada ya uzamili katika kozi hiyo hiyo kutoka The Queen's College huko Oxford, Uingereza. Jina lake kamili anaitwa Rowan Atkinson. Alizaliwa mwaka 1956, ana urefu wa futi 2.5. Lakini pia bwana huyu ana familia ya mke mmoja na watoto watatu. Rowan Atkinson ni raia wa Uingereza, ni maarufu kwa watu wa rika zote ulimwenguni. Huweza kufanya vichekesho na filamu ambazo zinafurahisha sana watu. Anajulikana sana kwa kazi yake kwenye sitcoms Blackadder ya mwaka 1983 hadi mwaka 1989 na filamu ya Mr. Bean ya mwaka 1990 hadi 1995. Kwa mara ya kwanza Mr. Bean alikuja kujulikana katika onyesho la vichekesho la mchoro wa BBC, na pia alipokea tuzo ya BAFTA, yaani British Academy of Film and Television ya mwaka 1981 kwa utendaji bora na utoaji wa burudani. Kazi yake nyingine ni pamoja na filamu ya James Bond Never Say Never Again. Hii ilikuwa ya mwaka 1983, akicheza kama Vika anayepiga kelele harusini, katika mazishi na nyinginezo nyingi. Mr. Bean aliorodheshwa kwenye The Observer kama mmoja kati ya waigizaji 50 wa kuchekesha. Kama mmoja kati ya waigizaji 50 wa kuchekesha zaidi katika vichekesho vya Uingereza mnamo mwaka 2007. Katika kazi zake zote ameshirikiana na mwandishi mwenzake ambaye aliitwa Richard Curtis na mtunzi ambaye aliitwa Howard Goodall. Hao wote alikutana nao katika chuo kikuu cha Oxford University Dramatic Society mnamo mwaka 1970. Mbali na tuzo yake ya BAFTA, Mr. Bean alipokea tuzo ya Olivier mwaka 1981. Lakini mbali na yote hayo, moja ya tatizo la kiafya alilonalo ni kuwa na shida ya kuongea, yaani ana kigugumizi toka alipokuwa mtoto.
Na aliweza kupata wakati mgumu wakati wa kuanza kazi yake ya uchekeshaji. Mr. Bean amefanya vizuri tokea aanze kujulikana katika tasnia ya filamu nchini Uingereza. Alianza kuchekesha filamu zake katika kituo kimoja cha televisheni huko Uingereza na baadaye kuingia katika uigizaji ambao umemfanya kuwa maarufu zaidi duniani. Na katika filamu zilizomtambulisha sana ni kama vile filamu ya Johnny English, filamu ya Mr. Bean na filamu ya Holiday. Kazi yake hii ya uigizaji imemfanya kuingiza kipato kikubwa sana na kumiliki magari na majumba ya kifahari. Huyo ndiye Mr. Bean, mchekeshaji maarufu kutokea Uingereza ambaye jina lake kamili anaitwa Rowan Atkinson. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, ni kuage tu kwa sasa, ila naomba nikukumbushe kuendelea kujiunga na grupu letu la WhatsApp kwa ajili ya kupata simulizi za operation za kijasusi, riwaya na tamthilia, lakini pia Bible Stories. Sasa ni kwa vipi na namna gani unaweza kujiunga? Nikwambie tu, maelezo yote ya namna ya kujiunga yapo hapo chini kwenye video hii. Nikusihi tu endelea kuichagua Ananias Edgar TV. Pia usikose kusubscribe na kucomment juu ya story hii ya Mr. Bean. Langu jina ni Tausi Halifa. Kwaheri kwa sasa.